Unataka weje?
Yaani mimi nilikuwa naomba umfanye chochote kile, yaani mradi tu apate shida ateseke.
Mbona nafsi yako na sura yako havifanani? Upo tayari? Unatoa nini akifanikiwa?
Mimi kazi yangu ikifanikiwa naahidi nitatoa sadaka.
Una uhakika?
Ndio.
Kuna vitu inabidi tuvipate ili tukamilishe hilo ambalo wewe unalihitaji. Tunaweza kumpata fukufuku,
Ndio.
kuku njechele,
Ndio.
unamjua?
Hapana, simfahamu.
Yule mwenye manyoya kama mtu alipiga chafya hivi. Kuna masharti mawili inabidi uyafanye. Kwanza, hii dawa ufanye pasina kuonekana na mtu yoyote. Pili, hili ni gumu kabisa kuliko la mwanzo. Hutakiwi kufeli au kukosea sharti lolote
Sawa, nitajitahidi.
kati ya vitu vyote utakavyokuwa unavifanya. Ukikosea inarudi kwako. Ondoka na mtu wako,
Naenda nayo wapi?
kamtupe njia panda.
Sawa. Haya, shukrani. Mimi naenda.
Kwanza ngoja. Tunakusapoti kwa furaha yako afu hatujui furaha inahusu nini.
Kwa sasa ni mchumba wa James.
Jessica, uko sawa?
Niko sawa.
Pole.
Asante.
Kwa ndo hivyo. Ngoja kwanza, ngoja. Mchumba wangu mtarajiwa anapiga. Mume wangu mtarajiwa. Nilitoka kidogo, kuna kazi nimekuja kuifanya. Okay, mchumba wangu nakuja sasa hivi.
Wacha we, mapenzi moto moto.
Yaani kwanza nibane haraka haraka. Yaani nibane haraka maana nikionaga hii simu huwa nachanganyikiwa. Kibanio changu kiko wapi?
Kipo kwenye mkoba.
Na cheni yangu nafikiri iko.
Ipo kule kwenye mkoba.
Kibanio. Yaani nikishaona hii simu huwa akili inanivurugika kabisa.
Mtoto mzuri.
Yes, baby.
Miwani fulani hivi kama kobe.
Toka huko.
Hello. I miss you.
I miss you more. Baby. Baby. Hii yote ni kwa ajili ya nini?
Hii ni kwa ajili yako. Mtoto mzuri.
Wow.
What?
Nothing.
Baby.
Yes.
Unajua nakupenda eh?
Yes, I know.
Nakupenda sana katika maisha yangu. Na nakuahidi kwamba nitakuwa nawe katika maisha yangu yote.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ila usije kunisaliti please. Na usije kuniacha please.
Siwezi. Nakupenda pia. Nakupenda sana.
Okay.
Mi sioni sababu ya kukasirika juu ya mambo madogo kama hayo.
Mambo madogo. Yaani ni mara 10 angeenda kutembea na watu wengine wote huko nje. Lakini sio kutembea na ex wangu. Yaani naongea alafu unacheka. Naongea ujinga.
Wewe mwenyewe ulimwacha James. Leo kama mwenzako unaanza kulalamika.
Hata kama tumeachana. Lakini sio kwenda kumuoa rafiki yangu.
Haikuwa riziki yako.
Sawa. Kama sio riziki yangu, naye pia sio riziki yake. Nitafanya juu chini na hakikisha hii ndoa haitafungwa. Labda niyo niwahi kuondoka duniani.
Unataka kufanya nini Jessica?
Sio kazi yako. Najua nini nitafanya.
Jessica. Haya.
Babe.
Yes, babe.
Unajua umeniacha dakika moja tu nimehisi kama umeniacha masaa hivi.
Eh?
What? Nakupenda.
Napenda pia mpenzi wangu. Babe, no! No, babe. Baby, stop. Baby. Ah!
Yo, Talik. Fresh tu niambie. Niko poa, vipi umefika ofisini au? Dokumenti zote ziko? Sawa basi mimi pia niko njiani, muda si mrefu nafika. Sawa. Shikamoo mama. Mzima vipi hali? Nimetoka nyumbani nielekea ofisini sasa hivi lakini nahisi nitawahi kurudi. Ndio. Au sijali, wewe kabla hujafika mimi nitakuwa nisharudi tayari. Kwa hiyo jiandae tu. Sawa.
Shoga yangu, naona leo mapema sana. Kulikoni?
Hamna, si unajua nimetoka kwa Gabi. Nikasema ngoja nipitie nije kuone bosi wangu.
Okay. Karibu mpenzi, mimi nipo. Sio mbaya maana pia nilikumisi.
Asante.
Unajisikia kunywa?
Kama kawaida yetu.
Ah, wewe tena. Kama kawaida yako. Karibu.
Asante.
Cheers. Sorry. Pole. Ngoja nikuchukulie tishu.
Niambie.
Mimi ngoja niwahi, maana unaweza kukuta kule Asha hata ofisini hajafungua, ni mtu wa kulala sana.
Yaani ndio kwanza umenichanganya kwa siku nyingi. Kuja hapa ndo nianze kunywa rasmi.
Hamna shoga yangu.
Sasa
Acha mimi niende. Haya, baadaye.
hapo baadaye. Bye. Nisalimie ushakulala lala.
Kazi kwako kaka. Na ukisikia kazini kwetu kuna kazi, Sasa hiyo ndo kazi yenyewe.
Hii sasa mbona kasheshe hii?
Ehe, kwa hiyo tunafanyeje? Tunafanya nao kazi au
Document nimezisoma. Lakini unataka kuniambia kwamba matangazo kwa njia ya picha na video ndio unachukua pesa yote?
Kama unavyoona hapo.
Unajua si kampuni yetu bado ndogo sana. Kiufupi bado changa. Sasa tunawezaje kurudisha pesa yetu kama tutatoa pesa nyingi kiasi hiki?
Inawezekana kama hiyo promo ataifanya kikubwa zaidi.
Okay. Sawa. Documents nimeziona, lakini ningeomba kwanza muda wa kufikiria. Alafu pia na wewe nikupe muda wa kufikiria ili siku tukikutana tuwe na majibu kamili, tujue kitu gani tunaweza tukafanya. Hii si iko sawa kwa upande wako?
Sawa, haina shida. Acha nikutakie siku njema.
Basi sawa ndugu yangu, mimi acha nikuache. Hizi document acha nikazipitie. Sawa.
Sawa, kweli.
Siku njema ndugu yangu.
Na wewe pia.
Kazi njema.
Sawa.
My beautiful wife.
Yes, baby.
Wow.
I miss you.
I miss you too.
Utakula ndo ule au utakula kisha ndo ule?
Nitakula alafu kisha nitakula tena.
Wow.
What?
Nothing.
Mama.
Shikamoo.
Karibu mama.
Hebu funga hiyo zipu yako kwanza. Alafu nataka kuongea na wewe sasa hivi.
Kwa hiyo huyu mwanamke ndio unataka kwenda kumuoa, si ndio?
Ndiyo mama, kwani kuna shida yoyote au?
Wewe umeona ni sawa kwa hiki unachotaka kwenda kukifanya?
Yeah, mimi niko sawa. Mama, unajua kwa sasa mimi nataka kuanzisha familia.
Nani amesema? Nani amesema wewe usiwe na familia? Nimekuuliza swali. Uko sahihi kwa hiki unachotaka kwenda kukifanya wewe?
100%.
Huyu mwanamke aliyejichora mwili wake sitaki kumuona.
Sasa mama, tattoo inahusiana vipi na mapenzi yetu?
Nimemaliza.
Hii haiwezekani mama. Mama, mimi najua unanipenda sana. Na mimi pia nakupenda. Lakini naweza vipi kumwacha mtu ambaye tayari ana ujauzito wangu?
Ujauzito?
Ndiyo mama. Anita ni mjamzito. Na natarajia kufunga naye ndoa kabla ya kupata mtoto.
Yaani nisipokusupport katika hili utaniona mimi mbaya. Wewe ni ndugu yangu. Lakini unachotaka kufanya sio kizuri.
Hebu niambie kwanza. Uko upande wangu au uko upande wake?
Kumbuka yeye ni bosi wako.
Jibu swali kwanza.
Okay, hiyo dawa ni ya nini?
Haya mengine niachie mwenyewe.
Kama ni dawa ya kuachanisha tu, sawa, ila sio vinginevyo. Haya, angekukuta wakati unataka kumwekea.
Umesahau kama mimi ni mtoto wa mjini? Afu kumbuka yeye anakuja mjini, mimi ndo ambaye nimempokea. Afu leo yeye anataka kujifanya mjanja. Sasa subiri tumuonyeshe.
Sawa, mimi nje nauma.
Hapo kuna mteja namsubiria. Kwa hiyo nenda tu kachukue chakula usinisahau na mimi.
Wewe. Hey, nipe hela kabisa.
Sikulipage nishaye kukudhulumu.
Nakujua mambo yako, nipe hela. Niende nayo.
Bwana nenda kanichukulie mimi, ukirudi lako utaikuta.
Jessica.
Bwana nenda bwana kachukue chakula, mwenyewe njaa inaniuma.
Ngoja niende.
Na hapo.
Kwa hiyo familia yako iko wapi?
Mimi nimezaliwa Bukoba. Tangu nikiwa mdogo sikuwahi kuwaona wazazi wangu. Ila niliambiwa wamefariki kwenye ajali.
Kwa hiyo wewe na James mlikutana wapi? Eh?
Klabu mama.
Klabu? Unamaanisha?
Klabu mama, klabu. Anamaanisha ni kampuni ya usambazaji wa samaki. Kwa Kiswahili tunaita kaa.
Nilikuwa naogopa sana unajua.
Hivi unajua una matatizo sana. Sasa unawezaje kumwambia mama kama eti mimi na wewe tumekutana club? Serious.
Sorry baby, unajua nilishikwa na uoga sana, nilikuwa nina hofu, nilikuwa naogopa.
Okay babe. Hey. Kwambie kitu babe.
Yes babe.
Nakupenda sana katika maisha yangu. Na I promise you, hakuna kitu chochote kile au mtu yoyote yule ambaye anaweza akakutenganisha mimi na wewe. Sawa?
Thank you baby. Nafurahi kusikia hivyo.
Okay babe, usiogope. Tunamalizia tulipoishia.
Yeah.
Really?
James.
Mama! Nakuja.
Don't go babe.
Wait, atakuja huyo.
I'm waiting.
I'm waiting for you. Okay, waiting for me. Morning, mom.
Morning.
Nawahi kazini mara moja.
Hebu subiri kwanza. Hebu kaa hapo nina maongezi na wewe. Nataka tuzungumze.
Mazungumzo kuhusu nini tena mama?
Ni kuhusu Anita.
Okay. Eh? Tena? Haya mambo tangu jana ya Anita tumeshazungumza mama.
James. Fahamu kwamba yule mwanamke katika moyo wangu mimi hayupo kabisa. Hilo fahamu.
Sikiliza mama. Anita ni mwanamke mzuri sana. Ishi naye tu taratibu utamzoea. Have a good day.
Yaani nilijikuta nashikwa na uoga wa ajabu sana. Nilijikuta nashikwa na uoga wa ajabu. Yaani nilikuwa natetemeka. Sasa nikwambie.
Hasa hapo kile ambacho kinakuogopesha ni nini?
Mama yake James. Yaani yupo serious kiasi kwamba yaani sijui hata nikwambieje.
Lakini kila kitu kiko sawa au kuna tatizo?
Yaani kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Yaani hapa tumeanza upya. Jessica. Jessica. Mbona kama vile upo na mimi?
Tuko pamoja. Sorry. Vipi? Nikuletee kinywaji gani?
Mimi leo sijisikii kunywa chochote. Yaani sijisikii kunywa kitu chochote kile, ila nataka niwahi tu nimwahi James, maana yupo kwa ananisubiri.
Kwa hiyo hutaki kunywa chochote kile?
Jessica jamani, nitakunywa kesho. Kesho Mungu akipenda tunamalizia hesabu. Nikishamaliza hesabu sasa tutakunywa, tutaenjoy, usijali. Hata hivyo mama nimemwacha nyumbani peke yake.
Haya, naona James siku hizi amekukamatia mpaka ndugu zako wanatuona kama manyani.
Jamani mniache, niko penzini. Niko penzini udugu wako. Kwa hiyo niache kidogo, usijali. Tutakuwa pamoja kesho.
Haya, hongera dada mwenye mapenzi yake mjini.
Gidi. Mwanadamu sumbua gidi. Umerudi tena. Sumbua gidi. Umeshindwa kufanya.
Hapana, sio kama nimeshindwa, lakini kila nikitaka kufanya, aidha mtu anatokea au yeye mwenyewe anagoma kabisa kunywa.
Unajua maana yake?
Hapana, sijui.
Tatizo unalo wewe.
Naomba nisaidie mganga.
Sumbua sana gidi. Sumbua sana gidi. Sasa umeshindwa kuweka kwa kuwa mtu alitokea. Naona kila kitu. Tatizo we mwoga. Sasa nasisitiza tena kwa mara nyingine, hakikisha mtu yoyote asione. Mtu akiona kuna mawili yatatokea.
Na maana gani?
Namaanisha yule atakufa au ufe wewe, kama binadamu yeyote ataona. Zile dawa unazo?
Ndiyo, bado ninazo.
Kazi tumie. Hakikisha umelifanya hilo. Nenda kalifanye mwanadamu.
Sawa, asante.
Kwa hiyo ulimvisha pete Anita bila kujua kwao ni wapi?
Nilikuwa nikimwambia muda wote mama, lakini alikuwa busy na kazi.
Kwa hiyo ulikuwa uko busy na kazi sana, si ndio?
Of course ma'am. Lakini hata hivyo tumeplan next week niende nikajitambulishe kwao.
Baada ya mimi kusema sasa.
Ah, hapana. Tayari tumeshapanga.
Haya, sawa. Mimi naenda kupumzika. Sawa.
Sawa mama, usiku mwema.
What?
Nothing.
Unajua nakupenda.
Yes, baby. Mama.
Ah. Babe. Come on.
Yes, baby.
Come on. I love you.
I love you too, babe.
Asante kwa kuja katika maisha yangu.
Don't worry, baby. Baby.
Niambie.
Twende ndani bana.
Unataka nipe nini?
Sasa umewaza nini?
Well, mimi nafikiri tufanye nao kazi. Au unaonaje?
Ya, ni kweli. Hata mimi niliwaza hivyo hivyo. Ila itatubidi tuweke hela tuweze kuvuna pesa nyingi hapo baadaye.
Yeah. Sure bro.
Basi sawa, kama umekubaliana nalo, fanya hima unipe ratiba ili nipange siku ya kukutana naye.
Sasa hapa kwenye ratiba hapa. Anyway, nipe kama siku mbili hivi nifikirie, alafu kisha nitakupa feedback. Unajua hiki kitu ambacho tunaenda kufanya kiko serious sana. Kwa hiyo kama hatujapata muda mzuri wa kufikiria tunaweza tukaharibu. Isitoshe tunaenda kuwekeza pesa nyingi sana.
Ulichoongea ni kweli. Ya, ni kweli. Basi sawa, acha mimi nikuache nikaendelee na majukumu mengine. Unaelewa mambo ya familia bwana.
Sawa. Au unahisi tufanye nini? Si sawa lakini.
Haina shida, kama umeamua hivyo na mimi naona ni sawa.
Basi poa. Nikutakia siku njema.
Sawa, kweli, ubaki salama bwana.
Haya.
Thank you.
Vipi? Hesabu ziko sawa?
Ndo naangalia hapa. Naona mahesabu yameenda vizuri kuliko mwezi uliopita.
Si unajua mwezi huu tumefanya sana promo.
Unahisi kuna nini hapa cha kuongeza?
Hapo cha kuongeza ni mawigi kwa sababu ndio wenye wateja.
Hello madam.
Ndo naamka.
Hamna, sijua jana tumechoka sana.
Au jana mchelewa kufunga?
Ndio.
Umechoka au ndo kawaida yako kulala? Si useme ukweli.
Madam. Hamna basi.
Binti, au bado una usingizi?
Madam, we kunywa tuachana na usingizi.
Sasa mimi ngoja niende. Nikifika nyumbani nitaangalia ni vitu gani na vitu gani natakiwa kuongeza, alafu tutawasiliana.
Madam. Basi ulisema leo.
Yaani mambo yanaingiliana kiasi kwamba usijali, siku si bado zipo.
Haya tajiri, sie tupo.
Mimi ngoja niwache. Tumbo litakuwa lita sijui nisemeje, ila tumbo litainuka bana, inatosha. Kwa nini nitakulala? Endelea kulala.
Hamna madam.
My baby.
Yes, mchapakazi wangu.
Poa.
Uko poa, mambo?
Mbona umechelewa kurudi?
Kulikuwa na foleni sana babe.
Okay.
James, nataka kuongea nawe.
Niko busy kidogo, kuna kazi namalizia hapa. Nikimaliza nitakuta tuongee.
James, nataka kuongea na wewe sasa hivi.
Babe, si nimekwambia niko busy kuna
James, nataka kuongea na wewe sasa hivi. Ni kitu gani hapo ambacho hujakielewa? Yaani nimenunua nguo za 700,000, unakuja unanipa ugali. Alafu eti unataka kunikamata unipeleke polisi. Si bora unipeleke kanisani nikalale.
Anita. Anita, uko sawa?
Yaani bado unaniuliza niko sawa? Unaniuliza tena niko sawa? Nimekwambia nataka kuongea na wewe, una kazi ya kuchezea malesi wigi. Unatia nazi. Aya basi tia nazi tule. Namwambia James nataka kuongea naye, anachukua mawigi, anachanganya na nazi. Basi kaeni mle.
We James, mbona kelele? Huyu ana nini?
Mama, mimi hata sielewi, nashangaa tu mwenyewe anapiga kelele. Anita. Una shida gani? Mbona nashindwa kuelewa? Anita, stop this please. Niambie una shida gani? Kuna nini? Mbona nashindwa kuelewa? Ongea basi. Mbona unafanya mambo kama mtoto mdogo?
Niache. Ushanitoa macho unataka kunitoa figo, nitoe hilo figo.
Anita, tulia basi. Hey, hello doctor. Hey. Uko wapi? Sawa, naomba uje nyumbani mara moja. Sasa hivi, sasa hivi. Sawa. Mtulia. Ah. Anita. Mama. Mama.
Ya, James, kwanza nikupe pole. Nikupe pole kwa situation ambayo unaipitia kwa sasa. Pole sana. Pole sana.
Nimeshapoa dokta, lakini unajua ni hadi kichwa kinauma, sijui nifanye nini.
Ila kwa situation ya vipimo tulivyofanya hospitali, Anita anaonekana hana tatizo lolote.
Dokta, sasa mbona unanichanganya? Unasemaje hana tatizo lolote wakati unaona kabisa anapiga kelele kama chizi?
Ya, ila hali halisi inaonyesha kwamba Anita hana tatizo lolote. Ila tunaweza tukaangalia upande wa pili.
Kwa maana hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba hana ugonjwa wowote?
Ya, Anita ni mzima, hana shida yoyote. Ila kitu ambacho cha kuzingatia sana, mpatie hizo dawa. Pindi akiamka mpatie hizo dawa na mnahakikisha anazitumia dawa vilivyo.
Sawa dokta, nashukuru.
Basi Mimi naomba niwakimbie. Mimi nawatakia siku njema.
Asante dokta.
Basi kama kutakuwa na tatizo lolote ndani ya siku mbili tatu, basi msisite kuniambia.
Sawa daktari, nimekuelewa, na kama kuna kitu chochote kitakuwa kinaendelea basi mimi nitakupa feedback.
Basi sawa. Karibu sana.
Shukrani.
Ah, mama.
Haya baba.
Haya.
Haya, asante sana.
James. James. Acha kulia. We ni mtoto wa kiume, jikaze.
Karibu Jessica.
Asante. Vipi Anita? Anaendeleaje?
Aendelea vizuri kwa sasa. Yuko chumbani, unaweza kwenda kumuona.
Haya sawa. Umeamka Anita wangu?
Mama, umekuja, njoo ninyonyeshe. Umekuja na nyumba? Aya, tukae chini tule. Au nicheze mpira? Njaa inaniuma.
Haya, ngoja nikakupikia.
Na mapulizo tule pia, yote tule tumalize. Yaani au meno utafikiria simba. Ha. Pole.
Asante mama, ndugu yetu.
Mtu ana meno kama ya simba.
Do. Umeumia sana?
Hapana, niko sawa.
James, hii hali ilikofikia sasa sio nzuri. Unaelewa? Kama hali imefikia hivi, kuna haja gani ya kuendelea kuishi naye? Tutazidi kupata matatizo humu ndani.
Sasa mama, hivi vitu vimetokea tu bahati mbaya. Sidhani kama vinaweza vikajirudia tena.
Ni kweli anavyosema mama, maana atakuja kumzuru kila mtu.
Okay, sasa mama unataka mimi nifanye nini? Eh? Nimwache mwanamke wangu aende akahangaike mitaani huko? Wewe si unajua kama wewe ni mjamzito au?
Sehemu sahihi za yeye kuishi zipo. Usilazimishe.
Hapana mama, hiyo haiwezekani. Haiwezekani.
Mama, basi nitakaa mimi hapa siku mbili ili tuhakikishe anakuwa sawa.
Oh. Jessica. Vipi, amekula chakula?
Amekula kidogo, hajaweza kumaliza.
Okay. Thank you kwa kuwa upande wetu wakati wote. Ila ningependa nikupe ruhusa uende nyumbani ukapumzike.
James, Anita rafiki yangu. Alafu siwezi nikaondoka nikamwacha katika hali ile.
No, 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 no. It's okay. Najua unampenda sana rafiki yako. Lakini tayari hapa tuna dada ambaye anaweza akatusaidia kazi. Ndio maana nimekupa ruhusa.
Hapana James, siwezi kuondoka. Nitakuwepo hapa kwa siku 2 au 3.
Jessica, please. Mnajua mna vitu vingi vya kufanya. Kuna biashara kule zinawasubiri, ni vyema wewe ungeenda kusimamia.
Biashara nadhani sio muhimu kama uhai wa mtu.
Morning.
Hai, umeamka poa?
Yeah, I'm good.
James, hivi hali ya Anita itaisha lini?
Kwa nini unauliza hivi?
James, unajua mimi
Alafu wewe umesema utaondoka baada ya siku 2. Sasa imekuwaje mpaka leo bado upo?
nitaondoka James.
Kwa mfano mambo yako ondoka, sawa?
Sawa, nitaondoka.
James, James,
Naam ndugu yangu.
mimi naona kwa sasa sio wakati sahihi wa kuwaza hayo mambo. Mimi naona tu sasa hivi tujadili jinsi ya kupata pesa na kukuza kampuni yetu. Bwana.
Tariq, naumia sana ndugu yangu. Yaani inafikia pointi nashindwa hata kufanya kazi. Naumia.
Naelewa. Naelewa ndugu yangu, na pole sana. Na sasa utafanyeje?
Kuna kitu kimoja nilikuwa nimewaza. Nilikuwa nataka nikuachie ofisi kwa muda usimamie. Nahitaji kukaa na mke wangu kwa muda huu kwa sababu situation ambayo uko nayo sio nzuri kabisa na inahitaji mtu mwangalizi kama mimi mwenyewe.
Sawa, lakini naomba nikushauri kitu. Unaonaje tukaenda kwenye mambo ya kienyeji, tunaweza tukapata ufumbuzi?
What do you mean?
Sasa kama mtu umeenda naye hospitali hujapata majibu, Twende na masuala ya kienyeji, tunaweza tukapata majibu kule.
Tariq, unajua mimi sijawahi kabisa, yani kwa kifupi haya mambo ya ganga ganga mimi sijui kabisa. Sijawahi kuamini. Halafu nawezaje kumpeleka mke wangu sehemu kama hiyo?
James, hapa tuongelee imani, kuamini au kutokuamini. Hapa tunachohitaji ni ufumbuzi. Ila kama uamini, sawa.
Okay. Nipe muda wa kufikiria. Unajua sio rahisi kama unavyodhani. Ila naweza nikaenda pia.
Sawa, na sio kwenye hili tu. Tatizo lako lolote litakalokutokea wewe na mimi ni la kwangu. Hivyo wewe ukiendelea kuwa hivyo, utanifanya mimi nisinyooke kwenye kazi zangu.
Yeah, sure bro. And thank you kwa kuwa karibu na mimi wakati wote. I appreciate you bro.
Usijali. Basi acha mimi nikuache.
Basi sawa.
Sawa.
Mimi kuna kazi kidogo nitamalizia kisha nitaondoka.
Sasa tunafanyaje?
Kwa nini tusiende kumfungulia ili aondoke? Maana kashakuwa chizi, itakuwa ngumu kumpata.
Afu wazo zuri unajua. Na James akija tunamwambia wakati tunataka kumpa chakula katukimbia.
Ndio.
Sawa sawa.
Nyie! Nyie! Mmeona ndege? Mmeona ndege? Sasa sikilizeni. Nataka mpike sasa hivi ndege, mpike mchanganye na magari na dawa ya mbu na kila kitu. Naenda kuchukua meli sasa hivi nakuja. Changanyeni na maandazi na chapati, changanyeni na dawa ya mbu, mimi naenda kuchukua meli. Sawa? Nakuja.
Wewe.
Ndege, meli, changanyeni na dawa ya mbu, nakuja.
Wewe. Mungu wangu, Mungu wangu.
Sure mama.
James, Anita,
Mama please. Mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Mama. Mama. Anita yuko wapi? Mama, ongea, Anita yuko wapi?
Anita tulikuwa tunampa chakula. Sasa akatusukuma wakati tunampa chakula, akatoka nje akakimbia.
Mama. Hivi ni kitu gani ambacho nimekukosea? Eh? Kwa nini unapenda nikose amani katika maisha yangu? Kwa nini mama?
Lakini sio kosa langu mwanangu.
Makosa unayo mama. Kama uliweza kunilea mimi tangu nikiwa mtoto sina akili, kwa nini leo ushindwe kulea furaha yangu?
Lakini yeye ndo aloforce kutoka.
Nyamaza wewe. Tena usije kutoa neno lako lolote mbele yangu, sio leo mpaka kufa kwako.
Ah, sio maneno ya kuongea hayo mwanangu. Eh?
Sawa mama. Hiki unachokifanya iko siku utakuja kujutia. Nakuambia mama, hiki unachokifanya iko siku utakuja kujutia.
Mimi naona kwa sasa tukapumzike. Na kwa kweli jambo analo polisi hivyo atapatikana tu.
Brother, kikweli mimi siwezi kurudi nyumbani katika hali hii. Siwezi. Nitabakia hapa ofisini hadi baadaye, kisha nitaenda kumtafuta mke wangu. Bro, maumivu ambayo unaipitia mimi sidhani hata kama unaweza ukafeel hata kidogo.
Kaka usifanye hivyo. Eh? Sasa kama unavyodhani tumemtafuta kila sehemu na hatujampata, unaofikiri tutampatia wapi tena?
Unaweza ukaenda ndugu yangu. Wewe niache tu mimi mwenyewe nitajua nahangaikia wapi ili niweze kumpata.
Basi sawa, haina shida. Acha tumtafute wote.
Sawa.
Lakini mimi naona huku juu tumemtafuta sana. Hebu tujaribu na huko mabondeni bondeni huko, labda tunaweza tukampata.
Okay. Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa?
Tuanzie huko mabondeni Uswahilini.
Sawa.
James. James baba. Najua unajisikia vibaya mwanangu, lakini naomba ule kidogo japo upate nguvu. Sawa mwanangu? James mwanangu, nakuomba ule mwanangu, nakuomba kula.
Kula chakula mwanangu, japo kidogo tu upate nguvu.
James mwanangu, miezi 6 sasa imepita baba. Hebu jaribu kusahau basi kila kitu. Eh? Yaani inabidi ufanye maamuzi kama mwanaume mwanangu.
Maamuzi magumu. Maamuzi gani hayo mama?
Jessica si yupo. Sasa kwa nini usimuoe mwanangu? Wewe utakaa hapa siku zote unamsubiri mtu ambaye hujui atakuja lini au yuko wapi. Unazidi kujichosha mwanangu, sio vizuri namna hiyo.
Nilikwambia mama, na leo pia nakwambia tena. Maamuzi uliyofanya iko siku utakuja kujutia.
Ah, James mwanangu, sasa ni maneno gani hayo unaniambia mimi? Yaani unanilaani sasa kwamba mimi nitakuja kujutia. Nijutie kwa mwanangu? Fahamu wewe ni mtoto wangu. Kwa nini nijutie? Kwa hiyo unanilaani mwanangu? Eh? Kwamba haya ninayokuambia mimi hayana umuhimu baba. Haya. Kama mimi nafanya mabaya mwanangu, nisamehe.
James, James. Mama, shikamoo. James, Anita nimemuona, fanya haraka twende. Nimemuona Anita, fanya haraka twende.
Hebu wapigie watu basi.
Furaha sana hujali yaliyompata mwenzako.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Hivi una huruma? Hujali mwenzio kawa chizi na isitoshe hajulikani hata alipo.
Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Na kama kumtafuta tumeshamtafuta sana bila mafanikio.
Rudi kwa mganga, kamwambia amtoe uchizi, huenda atarudi. Unashangaa nini? Kwani hujui ulichokifanya? Niliona kila kitu.
Uliona? Uliona nini?
Ulivyomwekea dawa kwenye juisi na ndo siku hiyo hiyo akaanza kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo ina maana uliona.
Alo. Nini? Anita.
Anita akafanya nini?
Furahi. Furahi zaidi. Anita amefariki, si ndicho nakitaka.
Anita amekufa?
Mlango unaufunga wakati Makata yupo, na Makata akiondoka mlango kuufunga huwezi. Maana sikia ule mchovu. Rudi ndani tusifatane huko tunapoenda.
Mganga, mganga. Mganga. Mganga, naomba unisaidie. Yaani huko nilikotoka sio kwema. Mganga, nimeharibu.
Maana unajua mimi kabla si ya mganga nilikuwa na tatizo la moyo. Kuna mwanamke hivi nilimpenda, huu moyo ka una crack kati. Kwa hiyo ulivyonishtua huu moyo karibu ubasti.
Mganga, kati naweka ile dawa kuna mtu ameniona.
Unafanya nini umeonekana?
Naweka ile dawa mganga, naomba unisaidie mganga.
Unajua nyinyi wanawake mna tatizo moja nyinyi. Ndio maana mkaitwa hawa. Nyinyi tatizo lenu mna mambo mawili mawili. Unataka ufanye dawa umeshikilia kope. Unataka ufanye dawa kucha zimekaa kama nge hivi. Wewe unaweza kweli kufanya vitu kama hivyo? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani jambo lilokuwa hapa sasa hivi, mimi ni uvae uhusika wako na wewe uvae uhusika wangu mimi.
Mganga, tusilaumiane. Mimi mganga nimeshaharibu. Naomba utafute jinsi gani utanisaidia.
Hivyo unajua mimi cha kwanza mimi mkubwa. Ila nimedumaa tu. Na mimi kilichonifanya mimi nidumae, viumbe nilivyovibeba kichwani havionekani vikubwa. Wale ndio wananidumaza mimi. Hili tatizo ulilolipata wewe umelisababisha. Cha kwanza. Na alafu cha pili, nisikilize. Na alafu cha pili, kosa ulilolifanya wewe, mimi nikikusaidia nitalibeba mimi. Ngoja kidogo. Uogopi? Wewe hapo uogopi?
Mganga! Mganga!
Karibu. Karibu. Karibu baba.
Mama, shikamoo.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Mama. Nini tena? Mbona una dawa?
James. James. James mwanangu. James mwanangu.
James. Mama. Mama James mama. Mama. James.
James mwanangu.
James.
Mwanangu. James baba. James mwanangu. James, umefanya nini hivi wewe jamani? James mwanangu, mwanangu, mwanangu jamani. James mwanangu. James.
Miaka na miaka. Mpenzi wangu akaja kuwa Sharukani. Sijui.
Ndio.
Ehe. Afu yule Kajoli yule mnamjua Kajoli? Kajoli mimi yule pale mdogo wangu kabisa.
Kajoli.
Yule Kajoli yule pale. Sema tu mimi bahati mbaya nimezaliwa hivi. Mwenzangu kazaliwa mweupe, mimi nimezaliwa mweusi. Yule pale dadangu kabisa kabisa ile kindaki kindaki. Mnamjua Diamond? Mnamjua?
Mimi hapa namjua.
Sasa yule Diamond yule pale. Yule pale mwanangu nimemzaa mwenyewe. Nimemzaa. Unaguna? Unaguna nini? Unaguna nini? Nimesema mtoto wangu? Saa ngapi mimi nimesema mtoto wangu?
Sasa mtoto wako sasa hivi sasa ndugu yako.
Ah, umechanganya mambo. Mimi sijasema mtoto wangu. Yule pale nimesema, yule pale ni kaka yangu, sio mtoto wangu.
Diamond umesema mtoto wako.
Umenielewa vibaya.
Au
Mimi nawadanganya eh?
ndio.
Ah, tokeni. Tokeni.